Watazamaji wangu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristu. Majina yangu ni Judy Toto Gabriel, nimeokoka, Kristu ni Bwana. Ningependa tusome neno la Mungu, na kabla tusome neno la Mungu, wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristu, tunakuinua, tunakuabudu mchana wa leo, maana hakuna Mungu kama wewe. Baba, ninapoenda kusoma hili neno, Baba, naomba ukaweze kunitumia Bwana. Nisinene tu maneno yangu, bali ninene maneno yatokao kwako. Na ni katika jina la Yesu nimeomba hata na kuamini. Amen. Tuangalie kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 11 tukiteremka hadi 17. Na nitasoma. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha zako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini siku ya leo? Nataka kusema hivi. Wakati tunakuwa chini, tunamkimbilia Mungu, tunaenda kwa magoti, tunaomba Mungu, tunaomba Mungu, tunamwambia atubariki, atubariki kwa ndoa, atubariki kwa fedha, atubariki kwa kazi. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Wakati Mungu anatubariki, tunakuta tumemsahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuta tumemsahau Mungu, tumeanza kuabudu hizo vitu ambazo Mungu ametupatia. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa dada, ulikuwa unapenda kwenda kanisani, ulikuwa unamlilia Mungu, unaambia Mungu, utakaponipea mume Bwana, nitakutumikia na kwa ndoa yangu, nitakutumikia na mume wangu, nitakutumikia na watoto wangu. Lakini leo hii Mungu amekubariki, umepata huyo mume, umemsahau Mungu. Ikifika wakati wa kumwabudu Mungu, unasema hapana, nataka kumpikia mume wangu, mume wangu amechelewa kwenda kazini. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kumsahau Mungu. Wakati Mungu amekupatia kazi, umeweka kazi mbele kuliko hata Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Tumemsahau Mungu ilhali Mungu wetu ni mwaminifu. Amesema tutakapobarikiwa tusimsahau yeye. Maana wakati tulikuwa tunamhitaji, tulikuwa tunamlilia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumemsahau Mungu. Tumeabudu vitu vya dunia tukijipiga kifua na kiburi tukisema ni kwa nguvu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama si bidii yangu singenunua hiyo gari. Kama si bidii yangu singejenga hiyo nyumba. Lakini ndugu yangu, dada yangu, hata nikuambie, kama si Mungu haungejenga hiyo nyumba. Kama si Mungu haungenunua hiyo gari. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unamsahau Mungu, unampa shetani nafasi. Anaingia kwa mali yako sasa. Bwana Yesu asifiwe. Anaingia kwa mali yako, anaingia kama ni kwa hiyo gari. Unaanza kukuta uko garage kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unaanza kulalamika kusema kwani kumeendaje? Mbona vitu zangu zinaenda hivi? Tutamani kukaa ndani ya Mungu. Tutamani mali yetu itawaliwe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutamani watoto wetu watawaliwe na Mungu. Tutamani wame zetu watawaliwe na Mungu. Maana hakika tukisimama na Mungu hakuna kitu kitaenda vibaya. Maana yeye anabaki mwaminifu katika maisha yetu. Amen. Neno la Bwana libarikiwe.